Bwana, kazi yetu ni kukusogezea michongo yote ambayo inafanya fresh, lakini pia ndiyo michongo ambayo ina trend mjini kote, nazungumzia katika mitandao ya kijamii. Miongoni mwa kitu ambacho sasa kinafanya poa ni katika moja kati ya account ambayo ya msanii mkubwa sana, namzungumzia Koffi Olomide, au sio? Ni moja kati ya wasanii ambao walidondoka hivi karibuni kutokea kule DRC, nazungumzia nchini Kongo. Walidondoka Tanzania kikubwa kuja kukamatana na moja kati ya wasanii wakubwa sana Afrika, namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa hivi sasa bwana, kuna moja kati ya clip ambayo ina trend na inafanya vizuri kabisa, bonge la ngoma ambalo kiutaratibu tu inavyosemekana ninatengenezwa bonge la remix kwenye goma fulani hivi la Papa Mobimba, au sio? Sasa hiyo ngoma mwanangu imekujaje? Niko na mwanangu moja kwa moja tukapiga story mbili tatu. Mzee wangu ni aje?
Kama kawa tu.
Uko sawa?
Sawia kabisa.
Sawa mzee wangu, umeona moja kati ya kitu ambacho kimetrend, goma linaitwa Papa Mobimba. Tuanzie hapa.
Ukiangalia Papa Mobimba bwana ni kati ya ngoma ambayo imetrendi sana mnamo mwaka 2018. Hii ngoma ilitoka kwa mara ya kwanza kabisa, na mashairi yake mule ilikuwa ni ya Kifaransa fulani hivi, na hiyo ngoma kihistoria zaidi, hiyo ngoma alikuwa tu ana perform.
Okay.
Alivyokuwa na perform katika masuala tu ya live, akatoka tu kwa sababu jamaa jina lake la utani anaitwa hivyo hivyo Papa Mobimba. Kuna majina kibao anayo. Sasa huyu msanii mkongwe kabisa nchini Kongo na huko Ufaransa ndipo anapoishi na anatesa maisha huko. Kaja Bongo hapa.
Oh yeah.
Alipokuja Bongo mapokezi yake yalikuwa salama alkhairi kabisa, yani kwa sababu alipokelewa vizuri zaidi, umeona na msanii mkubwa kabisa wa nchi ya Tanzania Diamond Platnumz.
Mapokezi makubwa.
Sasa hii ngoma ya Papa Mobimba huenda ikawa inatolewa remix kwa sababu hatuwezi kufahamu kitu gani zaidi, na ukiangalia tu hapo hata kwenye hiyo video ambayo ina play na hata baadaye tutaiachia play, utaona mzee anakata mambo ya Kikongo kidogo.
Bwana fresh, miongoni mwa kitu ambacho kama ulikuwa ukijui, ikumbukwe huyu atakuwa ni msanii mwingine kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako anafanya kazi au kwa ujio wake mkubwa ni kufanya kazi na Diamond baada ya Fally Ipupa pamoja na Innoss'B. Sasa amekuwa msanii wa tatu kutoka nchini Kongo na kudondoka Bongo na kuja kucheza magoma fulani hivi ya Kikongo na jamaa yetu kipenzi pia namzungumzia moja kati ya msanii anayetangaza Bongo Flava nje ya mipaka ya TZ na dunia kwa ujumla, namzungumzia Platnumz. Sasa ni miongoni mwa kitu ambacho kikubwa sana. Nini hatua mzee wangu au?
Hiyo ni hatua ndefu sana. Ukiangalia hata huyu mzee ni superstar mkubwa zaidi. Hivi unaikumbuka ile ngoma yake ya Selfie?
Yeah.
Ile kuna ngoma inaitwa Selfie, kuna ngoma inaitwa Andrada. Ni kati ya magoma ambayo yalikuwa ni maarufu zaidi. Kuna ngoma inaitwa Ngobila. Ni magoma fulani hivi yenye ladha tofauti sana. Kwa hiyo tuombee mema kabisa katika mziki wa Diamond Platnumz. Kuna kitu huenda kikawa kinakuja, au unaongeaje?
Oh yeah, that's good. Pia kikubwa zaidi, hili ni moja kati ya goma ambalo sisi kwa maono yetu pia, na hiyo ndiyo mitazamo yetu kwenye hicho ambacho tunakizungumza. Bana fresh. Sasa mzee wangu, miongoni mwa kitu ambacho pia tunaweza tukakizungumzia kwa kifupi au tunaweza pia tukajaribu kukidiskasi, Diamond amekuwa ni mtu ambaye akicheza track lazima iwe inaenda viral sana, kwa maana kwamba lazima iwe wide. Sasa kwa mara ya kwanza pia alicheza goma na Innoss'B, umeelewa eh? Lakini yeye ni aliyeonekana amepost katika account yake ya YouTube kule na goma lika trendi sana. Sasa sio kwa Innoss'B tu, lakini hata pia kwa Fally Ipupa goma likaenda viral sana. Sasa inakuwaje mzee mwenzangu, kwa maana kwamba Mondi akicheza hizo track alafu Masti aziposti kwenye nini, kwenye account yake ya YouTube. So mwisho wa siku ngoma zake yeye ambazo anazifanya kama remix zinakuwa zinaenda wide sana. So sijajua kwa Koffi Olomide ligoma au ye kama itaonekana Mondi ameposti sasa kwenye account yake, kwa Koffi inakuwaje sasa unahisi?
Ni jambo kubwa sana linakuja kwa Grand Mopao, Papa Mopao.
Umeona? Kwa hiyo tunaweza tukasema hili ni jambo zuri sana la kufurahisha kwa Diamond Platnumz. Cha kwanza, ni kawaida kwake kufikisha milioni 20 viewers, na hiki kipengele kitamfanya bwana Papa Mopao au Papa Mobimba Koffi Olomide awe ni kati ya mtu ambaye anaweza kuiteka soko hata la Afrika, la Tanzania, Afrika manake kashaiteka, na huenda kipengele hiki hiki kikampeleka Diamond Platnumz sehemu nyingine kabisa. Kwanza atapata mashabiki wapya kutokea sehemu nyingine. Unajua ukimzungumzia kati ya wasanii bora zaidi ambao wanakomba mashabiki ni Diamond Platnumz.
Oh yeah.
Alichukua wa Inos B, akamchukua pia
Fally Ipupa.
akachukua na mashabiki zake. Kwa hiyo hiki ni kipengele kikubwa sana.
Yeah.
Hata ukiangalia katika Instagram yake aliandika maneno ya Kifaransa akasema isio ni travaile havezi, yani ikiwa ina maana nipo kazini na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana.
Afu mzee wangu, unajua wakati mwingine ukimcheki Mondi, Mondi kwenye remix za watu wa nje huwa anakuwaga vizuri sana. Na imeonekana kwamba mshikaji ni mtu ambaye huwaga akosei unapompa kipengele chochote kile acheze kwenye remix. Tumeona remix ya kwanza pia Fally ikacheza, tumeona remix ya pili Enos, na imeonekana wazi ile goma, kwa mfano goma la Enos ikichezwa au kwa mara inatoka tu, wakati unaisikiliza unaweza ukasema da, ile goma la Mondi nini? Kwa sababu tu ulikuwa hujui, kwa sababu jamaa ajaribu kucheza uhusika kama yeye ndio mwenye goma moja kwa moja. So sijajua sana kwa goma ambalo tunahisi au tunatoa mitazamo litatoka. So Mondi atacheza hot kama ilivyokuwa au itakuwaje mzee wangu?
Cha msingi tuwaambie kwamba kuna kitu kizuri zaidi kinakuja. Kuna kitu kizuri zaidi yani kinakuja, kizuri cha moto moto, chenye moshi mkubwa zaidi. Kwa upande wa Diamond Platnumz ni kitu kikubwa sana.
Bwana, fresh sana. Ilikuwa ni moja kati ya story ambayo imefanya safi kabisa kule katika miji mbalimbali, nazungumzia mitandaoni kule katika mitandao ya kijamii. Sasa kikubwa zaidi, uendelea kudondosha comment kwa kile ambacho anakifanya mtu mzima Diamond Platnumz, nazungumzia kutoka 255 ndani ya mipaka ya Bongo Flava mpaka kule nazungumzia DRC Congo. So kikubwa zaidi, dondosha comment yako hapa kupitia ukurasa mzima kabisa, nazungumzia wa Ananias Edgar TV. Wakati huo pia una subscribe. Mimi naitwa Clarence Aldo, nilikuwa na mwanangu wa kumuitaga Ngalima.
Fukama kwata fukama. Papa mobimba ye, papa mobimba ye, papa mobimba ye, papa mobimba ye. Anyataka to akokaka te alobaka te. Suba ye. Yes. Chuma, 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 chuma. Akokaka te alingaka to alobaka te. Sukuma. Yes. Chuma, chuma, chuma. Fukama kwata fukama. Papa mobimba ye, papa mobimba ye, papa mobimba ye, papa mobimba ye. Anyataka to akokaka te alobaka te. Suba ye. Yes. Chuma, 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 chuma. Akokaka te alingaka to alobaka te. Sukuma. Yes. Chuma, chuma, chuma.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.